Kwa upande wake naye naibu rais Rigathi Gachagua amewataka wawakilishi wa wadi katika kaunti tano za Mlima Kenya zikiwemo Kiambu, Kirinyaga, Murang'a, Nyandarua na Nyeri kuunda sheria sawa zitakazodhibiti ubugiaji na uuzaji wa pombe haramu na mihadarati katika eneo la kati. Gachagua aliyezungumza katika kaunti ya Nyeri kwenye kikao na wawakilishi wa wadi amewahimiza kuweka sheria kali dhidi ya pombe, uuzaji na ununuzi wa pombe haramu. Taarifa kutoka kwa Wizara ya Usalama inasema kuwa zaidi ya lita 101.7 za pombe haramu kwenye msako ziliweza kuangamizwa katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa polisi walinasa lita milioni 1.6. Na katika sekta ya afya ni kwamba kaunti ya Siaya imerekodi kupungua kwa maambukizi.